Kenya. Ndakaya ndĩ gũkũ Vietnum.
Rekodi yenye iliweza kuachiliwa just yesterday saa 3. And so if you are watching me na uelewi Kikuyu, I will just explain to you kuhusiana na hiyo story ya Nduta. And so stay tuned, watch the video until the end so that you get to understand what is going on. So subscribe.
Yes, I do. Marĩtwa nĩ Magaret Nduta, ndĩ Mũkenya. Ndakaya ndĩ gũkũ Vietnum. Mami wakwa, nĩ sorry mũno wĩna my sister na ndũrĩrĩtio na inyuĩ na ũrĩa ndĩmũconorete. Mami, nĩndĩrete mũno, nĩerete mũno mami, ndahoya ũndekere. Ingĩaga gũcoka, ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndũrĩra mwana wakwa, no tigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya ũima. Mami, ngwĩka atĩa mami na nĩerete. Nĩngũthaitha thirikari ya Kenya mũtuĩke a kũndeithia. Ũndũ ũyũ ndiekire nĩ kwenda, no rĩrĩ nĩ kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrũ kũrĩ na andũ aya atandatũ, atumia erĩ nĩ famous na nĩ moĩkaine mũno. Ndagũthaitha, ndamũthaitha mũnyitĩrĩre. Thengia ũyũ nĩ hinya wa thĩna, nĩerete ndamũthaitha.
Welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. I don't take it for granted. I love you. I love you all. And for my returning subscriber, much love, love from me. Just know I love you. I love you from the deepest part of my heart. And for those who are new here, I'm REBECCAH Kamau and this is my YouTube channel. So, kuhusiana na hii story ya Magaret Nduta, nimewaekea voice recording yenye iliweza kuachiliwa jana. And so guys, you guys muweze kuombea huyu msichana. She is from Murang'a, for those who don't know. So nilitaka niwaelezee juu wenye mnanisikiaga ama wenye mnaniwatchigi, Weza mkaweza kuwa hamuelewi Kikuyu. For me najua Kikuyu sawa. So nataka niwaelezee na lugha yenye mtaelewa. So Magaret Nduta ameweza kujiomba kwa Wakenya waweze kumwombea because ya ile issue yenye iliweza kutokea ambayo ameambiwa atanyongwa. So we as Kenyans, we ask each one of every Kenyan muweze kuombea Magaret Nduta because amesema ya kwamba si kutaka alitaka, okay? Si kutaka alitaka eti kubeba hizo madawa za kulevya because anasema ya kwamba alifosiwa kubeba hiyo bag yenye ilikuwa na hizo dawa. Inasemekana ya kwamba aliexchangeiwa bag yake, okay? From that point you understand. So anajiomba mama yake aweze kumsamehea because si eti ni kutaka alitaka, okay? Of course hawezi taka kubeba vitu zenye ni illegal kwa country ya wenyewe, of course.
So anajiomba aweze kusamehewa na sister yake, mama yake, na aweze kumwangalilia watoto wake, mtoto wake, 'cause according to venye amesema ni mtoto mmoja. So amesema ya kwamba aweze kuangaliliwa mtoto wake, na inasikitisha, anasema ya kwamba ati mwili yake akiweza kuuawa, which tunaomba tu Mungu aweze kumsaidia. Amesema ya kwamba ati akiweza kuuawa mwili yake wa make sure imezikwa Kenya. So it's so sad, it's so sad losing one of us, because kama we ni Mkenya na mi ni Mkenya, so ni wetu, okay? Even if si wa familia yako ama si wa familia yangu, we need to pray for that girl, we need to pray for that woman, because hata we ni mtu, na pia we ukiweza fikia lengo kama ukiweza fikia mahali kama hapo, unaweza omba watu wakuombee, okay? So ni very painful, ni very painful sana, 'cause hata si tunajua alikuwa anaenda kutafuta mazuri, okay? Alikuwa anaenda kutafuta mazuri, familia yake ikae vizuri, mtoto wake akae vizuri, amlee vizuri. So we hope free, pray for that girl, Mungu aweze kumfree, Mungu aweze kumset free from Vietnam, because si kutaka kwake. Ameelezea kulikuwa na watu sita, wawili wao ni wanawake na wanajulikana sana, and so walimforce kubeba hiyo bag. So it's not to her will, si kutaka kwake at all. So we just ask Kenyans to pray for Magaret Nduta to be freed from Vietnam. At least arudie familia yake akiwa hai, arudie mtoto wake akiwa hai, because he needs her mom or his mom, whether it's a son or a daughter, and anamhitaji sana sana, because kama mzazi, of course, kuwacha mtoto wako ni kitu very painful. So we ask Kenyans, all Kenyans, to pray for Magaret Nduta. And for me, what I can say ni Mungu amfree from Vietnam, arudi Kenya akiwa hai, and tutarudishia Mungu tu shukrani, sawa sawa. So if you have watched this video until up to this point and you have not subscribed to my channel, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, tell me what you think about that player, and mtakuwa blessed sana. And we are on road to 10K subscriber. Make sure you subscribe, hit the notification bell so that anytime I upload, you be notified on time. Bye bye.